أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين ويا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء ويا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك سيدي يا أبا عبد الله. ما خاب والله من تمسك بكم، بل أمن من لجأ إليكم. ليتنا سيدي كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. رزء أطل فجل في الأرزاء، زفراته هبت على الغبراء، يا نكبة عمت على كل الورى، عمت على الآفاق والأرجاء. تالله رزء محمد أوهى القوى، وطوى الضلوع ومض في الأحشاء. Msiba umedhihiri, msiba umeenea pande zote na kila mahala. Huzni yake, kukosa raha kwake, kukosa amani kwake kumeenea kwa kila mtu mpenzi wa Mtume. Ewe msiba ambao umeenea kwa watu wote, umeenea kila upande na kila mtaa. Na apa kwa Mwenyezi Mungu, msiba wa Mtume Muhammad umefanya tukose nguvu. Na apa msiba wa Mtume Muhammad umefanya tukose amani. Alyawma qad faqadat abaha Fatimun, faqadat abaha arrafa alabai. Siku hii ya leo hakika amemkosa Fatima baba yake, amemkosa baba yake arrafa alabai, baba mwenye huruma, baba mwenye upendo kuliko baba yoyote. Alyawma qad faqadat abaha Fatimun, faqadat abaha arrafa alabai. Man dha yu'azzi almurtada fi almustafa wal anbiyaa bisayyidi alumanai. Nani atampa pole Sayyiduna Ali kwa kufiwa ni mchaguliwa, kwa kufiwa ni mtume? Nani atampa pole Ali kwa kufiwa ni mlezi wake, kwa kufiwa ni kaka yake? Wala anbiyaa bisayyidil umanai.
Nani atawapa pole mitume wote kwa sababu ya kuondokewa ni bwana wa waaminifu, kwa sababu ya kuondokewa ni bwana wa mitume wote? Man dha yuazzi almujtaba fi jaddihi Hasan az-Zakiya wa sayyid ash-shuhadai. Nani atampa pole al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba kwa kufiwa ni babu yake? Nani atampa pole Abi Abdillahi al-Husain sayyid ash-shuhadai kwa kuondokewa siku hii ya leo na kuondokewa ni babu yake Bwana Mtume? Wa mahabita alwahyi allati qad uttilat liraziyatin ammat ala albathai. Nani ataipa pole nyumba ya Mtume iliyokuwa wakati Mtume mwenyewe yuko hai na ni mzima, wahyi ukishuka nyumbani kwa Mtume? Nani atakwenda kuipa pole nyumba ya Mtume kwa msiba huu mzito wa Bwana Mtume, ammat ala albathai, ulioenea katika nchi nzima na kila mahala? Man dha yuazzi almurtada fi almustafa wal anbiyaa bisayyid alumanai. Watauju Fatimatun biqalbin walihin wa hashan musajjaratan bila itfai. Nani atampa pole Fatimatu Zahra? Analia kwa moyo wa huzuni, kwa moyo ambao nafsi imejaa moto, imejaa huzuni, hakuna wa kuistopisha huzuni hiyo. Zahara analia huku anasema, abata qad asbahtu nahba hawadithin hatakat surufu dahri sitra azai darat alayya naibatu biasriha lam yulfa li jaladun ala albalwai. Abata, baba, baada ya wewe kuondoka duniani nimekuwa mimi ni mtu wa matukio, kila aina ya balaa limenikumba baada tu ya wewe kuondoka duniani. Darat alayya naibatu biasriha, mabalaa, matatizo yaliyonikumba ni mengi mno, sidhani kama kuna balaa zito ambalo halijanifikia. Msiba wa Mtume ni msiba mzito. Dunia adhlama lifaqdihi, dunia ilipata giza kwa sababu ya kuondokewa ni Mtume. Iftajaa lahu as-saghiru wal-kabir, hakuna ambaye hakumlilia Mtume. Mdogo alimlilia Mtume, mkubwa alimlilia Mtume. Kathura al-aza, msiba ulikuwa mzito, kilio kilikuwa kikubwa. A'adhuma ruzuhu ala al-aqribai wal ashab, msiba wa Mtume ulikuwa mzito kwa watu wake wa karibu, ulikuwa mzito kwa masahaba wake, lakini ulikuwa mzito ala al-awliyai wal ahbab, kwa mawalii wa Mungu ulikuwa mzito.
Kwa vipenzi vya Mtume Muhammad, msiba wa Mtume ulikuwa mzito. Walghurabau walansab, wageni, msiba wa Mtume ulikuwa mzito kwao. Watu wa nasabu wa karibu ya Mtume, msiba wake haukuwa mdogo. Walam talqa illa kulla bakin wa baqiyatin wa nadibin wa nadibatin, ulimwengu na dunia ilikuwa huoni baada ya kufariki Mtume isipokuwa huyu analia, huyu anaomboleza, huyu anasema yale kuhusiana na Mtume. Walam yakun lahu fi ahli al-ardi wal ashabi wal aqriba wal ahbab ashaddu huznan wa a'dhamu bukaan wa intihaban min maulatina Zahra. Ulimwenguni kote kulikuwa hakuna mtu ambaye amlimlilia sana Mtume, alimuhuzunikia sana Mtume, si sahaba wala si mtu yoyote kama alivyohuzunika, kama alivyoathirika Maulatuna Fatimatu Zahra. Huzni yake ilikuwa si ya kawaida. Wa kana huznuha yatajaddadu wa yazid bukauha wa bukauha yashtad, na alikuwa mwenyewe Zahra huzni yake kila siku inazidi, kulia kwake kila siku kulikuwa kukizidi. Alibakia Fatima baada ya kuondokewa ni baba yake sab'ata ayamin la yahdau laha anin, siku saba alibakia Fatimatu Zahra usiku na mchana akimlilia baba yake. Kulla yaumin yati kana yashtaddu bukauha akthara min alladhi kana qabla, kila siku iliyokuwa inakuja kilio chake na huzuni yake ilikuwa ni zaidi kuliko siku iliyokuwa kabla yake. Falamma kana fil yaumi thamin, ilipofika siku ya 8 kutoka kufariki Mtume, abdat ma katamat min alhuzni, Fatima alidhihirisha yale yaliyokuwa yako kwenye kifua chake miongoni mwa huzni, alishindwa kuvumilia. Fatima akatamka maneno, maneno aliyoyatamka Fatima ni kana kwamba yametamkwa kutoka kwenye kinywa cha Mtume Muhammad. Wanawake walipomsikia Fatima wakatoka, wanawake, watoto wa kike. Watu waliposikia kilio cha Fatima, Fatima ametamka, amezungumza, mji ukalia, mji ukawa na huzni. Wakaja watu kutoka kila upande, taa zikazimwa, wanawake wakawa wanalia kwa sauti. Khuyila ila niswan anna rasulallahi qad qama min qabrih, wakatengenezewa picha, ikatengenezeka picha mazingira kana kwamba Mtume amesimama kutoka kwenye kaburi lake. Wanawake wakawa wanalia na vishindo.
Na Zahara analia pamoja nao, huku wanasema aba wa abata, ewe baba yangu, wa Safiya, ewe mteuliwa wa Mungu, wa Muhammada, ewe Muhammad, wa aba Qasima, ewe baba yake Qasim, wa rabia al-anamili wal yatama, ewe mlezi wa wajane na mayatima, mali lqiblati wal musalla, nani atatangulia mbele kuwaswalisha watu? Nani atasimama mahala ulipokuwa unaswali? Wa man libnatika alwalihata thaqla, nani atamuangalia Zahara mwenye mazingira magumu na ya kutisha? Zahara akawa huku analia, wakati mwingine anashindwa kusimama, anaanguka na kungua hijabu yake na jalabibu yake alilolivaa kwa sababu ya machozi yalivyokuwa mengi. Fatima akakimbia akatembea akiwa na gurupu la akina mama, hata danat min qabri abiha Muhammad, mpaka akakaribia kaburi la baba yake Muhammad akiwa ameongozana na gurupu la akina mama na watoto. Falamma nadharat ila alhujra, Fatima alipokiangalia chumba ambacho Mtume alikuwa amelala na amelazwa, waqa'a tarafuha ila almidhana, akanyanyua macho kuangalia sehemu ya kuadhinia. Faqassarat khutaha, akawa anatembea polepole Fatima. Wadama nahibuha wa bukauha, akawa anaendelea kulia na kuomboleza. Akawa anasema anshaat taqul idha ishtadda shauqi zurtu kabraka bakiya anuhu wa ashku la araka mujawibi faya sakina as-sahrai allamtani al-buka wa dhikruka ansani jamia al-masaibi fa in kunta anni fi at-turabi mughayyaba fama kunta an qalbi al-hazini bighaibi. Zahra alipokaribia kwenye kaburi la baba yake, akaangalia sehemu ya kuadhinia, akawa anasema idha ishtadda shauqi zurtu kabraka bakiya, ninapokutamani mno, ninapokumisi mno ya Rasulallah, basi nakuja kulitembelea kaburi lako huku nnalia, naomboleza, nalalamika kwa yaliyonikumba. La araka mujawibi, lakini sikuoni ukinijibu lolote. Faya sakina sahrai, ewe unayeishi kwenye kaburi, ewe unayeishi kwenye pori, umenifunza kulia. Wa dhikruka ansani jamia almasaibi, na ninapokukumbuka wewe misiba yangu yote na matatizo yangu yote yaliyonikumba ninayasahau. Fa in kunta anni fi turabi mughayyaba, baba ya Rasulallah, kama utakuwa umezibwa ni mchanga uko mbali na mimi, kwa sababu umefungiwa mchangani, umefukiwa mchangani. Fama kunta an qalbi alhazini bighaibi, wewe hukuwa huko mbali na moyo wa kila ambaye ana huzni. Wama zalat tabki ila an ughmiya alaiha, Zahara akawa analia mpaka akazimia. Wanawake wakamkimbilia, wakamtosa maji, wakammiminia maji kwenye kichwa chake na kifuani kwake, hata afaqat, mpaka Zahara akapata fahamu. Alipopata fahamu akawa anasema rufi'at quwwati, nguvu zangu siko nazo tena, sina nguvu tena kama nilivyokuwa mwanzo, uwezo wa mwili wangu siko nao tena. Washamu tabia aduwi, maadui wamepata nafasi ya kunicheka na kunikejeli. Ya abata baqitu walihatan wahida, baba nimebakia na huzni nikiwa peke yangu. Faqad inkhamada sauti, hata sauti yangu imezimika. Wanqataa dhahri, kusimama siwezi tena, mgongo wangu hauna nguvu. Watakaddara dahri, maisha yangu hayana amani tena. Fama ajidu ya abata ba'daka anisan liwahshati, baba sina tena baada yako wewe wa kuniliwaza. Wala raddan lidamaati, wala hakuna baba yangu wa kurudisha machozi yangu. Faqad faniya ba'daka muhkamu tanzili, baba baada ya wewe kufa sheria imekufa, haipo tena. Jibrili hashuki tena, pale alipokuwa anakuja Mikaili haji tena. Inqalabat ba'daka ya abatahu alasbab, mambo yote yamebadilika. Fa ana lidunya ba'daka qaliya, baada yako wewe baba duniani hakuna raha tena. La yanfadu shauqi ilaik, baba hata siku moja sitoacha kukutamani. Wala huzni alaik, hata siku moja sitoacha kukuhuzunikia. Thumma nadat ya abata, baada ya hapo Zahara akawa analia, anaita ewe baba, ewe baba. Alafu akasema inna huzni alaika huznun jadid, hakika huzni yangu kwako wewe ni huzni ambayo kila siku ni mpya. Wa fuadi wallahi sabbun anid, na kifua changu kimejaa huzni na matatizo. Kulla yaumin tazidu fihi shujuni waktiabi laysa yabid jalla khatbi fabana anni azai fabukai kulla waqtin jadid, kulia kwangu, kilio changu, huzni yangu kila siku itaendelea kuwa ni mpya. Hakuna siku huzni hii itakatika hata siku moja. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Qalla sabri wa bana anni azai ba'da faqdi li khatami al-anbiya'i. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Tub alayna Ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawma alqiyamah innaka la tukhlifu almi'ad. Rabbana inna zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi ighfir warham wa tajawaz amma ta'lam anta al-a'azzu al-ajallu al-akram. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Tabi' allahumma bainana wa bainahum bil khairat innaka mujibu ad-da'awat innaka mahi as-sayyi'at innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.